Knowledge of God is power, spirit, and life.
Mafanikio ni mabadiliko chanya. Hiyo tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, mafanikio ni kufanya kitu au kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mafanikio ni kufanya kitu sawa sawa, ni kufanya kitu au ni kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ni kufanya kitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Unaweza ukajaribu kuchomekeza baadhi ya misamiati ya kibinadamu huku duniani, labda mafanikio ni kufanya kitu sahihi. Ukisema sahihi inaweka utata, kwa sababu kuna sahihi kwa shetani, kuna sahihi kwa wanadamu na kuna sahihi kwa Mungu. Kwa unagundua ukisema sahihi utahitaji ueleze zaidi, lakini maelezo yaliyo sahihi, yaliyo mafupi, yenye mantiki zote, kwamba mafanikio ni kufanya vitu au kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Simple. Kwa hiyo kama utaamua kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, huko ndiko tunapata tafsiri nyingi kwamba sasa kama unaishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, automatic utafanya kitu sahihi. Unaelewa kitu? Automatic utafanya kitu kwa muda sahihi. Automatic utafanya kitu kwenye mazingira sahihi. Automatic utafanya vitu kwa kiwango sahihi. Umeelewa kitu kinasema? Automatic utafanya kitu kwa viwango sahihi, kwa mazingira sahihi, kwa muda sahihi, lakini pia kwa namna sahihi. Vyote vimefungamanishwa kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unaposema naishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, tutapima kwenye usahihi unachokifanya kutokea kwenye tafsiri ya Mungu. Mbili, tutapima kufanya vitu kwa majira sahihi. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake, na tutajua unafanya kitu ambacho ni mapenzi ya Mungu, tutapima muda unaofanya, na ule muda tutakaokuwa tunauchunguza ili kujipatia uhakika kwamba unafanya mapenzi ya Mungu, lazima turudi kwenye marking scheme ya Mungu, kwenye standard za Mungu, kwenye ratiba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini sentensi ya pili pale ni kudumu. Nimesema kufanikiwa sana na kudumu. Neno kudumu ni la muhimu sana kwa sababu una uwezo wa kufanikiwa lakini unaweza usidumu. Umeelewa sentensi? Yaani una uwezo wa kufanikiwa leo chochote kile, lakini ile kwamba umefanikiwa leo haikupi waranti utafika kesho. Swala la kufika kesho au swala la mafanikio yako yaende kizazi cha kwanza, cha pili, mpaka cha tatu, mpaka cha nne, hakitegemei tu maarifa ya uliotumia, ambao kwa hayo maarifa yakakupa hicho kitu. Haina maana hicho kitu ulichokipata kina uwezo wa kuwa na mwendelezo wa kizazi na kizazi. Lazima upate muda wa kujifunza tena zaidi. Huduma hii ambayo Mungu amenipa, tayari amenipa. Pamoja, tayari amenipa.
Na katika huduma hii kuna kanuni za mafanikio, lakini kanuni ya mafanikio lazima ipimwe maeneo mawili. Kwanza, kufanikiwa, maanake kitu kichipue, kitu kionekanike, kitu kiwepo kwenye soko, kitu kiwepo kwenye eneo. Lakini ile kwamba nimefanikiwa na mbegu imechipuka hainipi waranti kwamba hii mbegu itadumu muda wote. Ni kama vile mkulima, yaani swala la kuwekeza na kwenda kwenye maduka ya pembejeo kutafuta mbegu nzuri ya mahindi ni swala muhimu sana. Amen. Akachukua ile mbegu ya mahindi nzuri akachagua, na wataalamu wakamshauri kwamba mbegu ambayo ina soko kubwa sana ni hii, na akaichukua ile mbegu. Lakini pia inamdai kama afanye kilimo cha umwagiliaji, kuna kitu inaitwa timing, maana timing ya majira, uwezo wa kujua kwamba mahindi muda gani nikipanda naota vizuri. Lazima ufanye kitu kinaitwa timing. Tuko pamoja? Lakini jambo la pili lingine, ukifanya timing, timing pekee haitoshi, kwa sababu unaweza ukafanya timing lakini ukafeli kwenye kuliandaa shamba. Umeona kitu eh? Vyote vinaenda sambamba, huwezi kusema hiki kimoja kinapungua. Kuna kufanya timing kwenye swala la kulima, kuandaa shamba. Hata kama mbegu ni nzuri kiasi gani ambao wataalamu wamekushauri, uzuri wa mbegu pekee hauamui matokeo. Lazima uzuri wa mbegu upewe mkono wa shirika na mazingira ambayo umeandaa ya shamba. Huu ni mfano wa kilimo tu. Tuko pamoja? Anaweza akafanya pia preparation, maandalizi ya shamba, na akalima vizuri, akaweka kila kitu vizuri, akaweka samadi vizuri, kama hatua ya kwanza ya kuandaa kupokea mbegu kwenye ardhi. Anaweza akapanda, Bwana asifiwe sana, akapanda ile mbegu kwenye ardhi. Akishapanda mvua ikanyesha, ile mvua imenyesha, mbegu ikaanza kuota, ile mbegu ikaanza kuota, mbegu kuota mpaka mmea kuota, hiyo ndo hatua ya kwanza unaita mafanikio. Lakini sasa ili mbegu iliweze kudumu mpaka kwenye vipindi vyake vyote na imlete mazao, unahitaji kitu kingine, namna ya kumaintain, kushikilia kile kilichoota ili kiweze kuenda kwenye time yake mpaka ilete matokeo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ili eneo ni changamoto sana. Kumbuka na kufundisha hapa namna ya kufanikiwa sana na kudumu katika jambo lolote na kudumu. Sasa asilimia kubwa ya wanadamu wengi wamewekeza kwenye namna ya kupata kitu, ila hawajawekeza kwenye namna ya kuwa na mwendelezo walichokipata. Tuko pamoja? Kwa sababu kwenye mwendelezo ndio panahitaji investment. Kwa mfano kwenye kupata, hata muujiza unaweza kutendewa kupata, lakini kumaintain kitu, maana yake kudumu kwenye kitu for long time, kwa muda mrefu, panahitaji studying, kujifunza. Kuna commitment lazima uwe nazo. Kwa mfano, nitoe mfano tu wa huduma. Wote kwenye huduma tunaanzaga vizuri kwa spidi kubwa, lakini wachache wanafika mwisho, wengi wanakatika katikati hapa. Hata kwenye biashara katika jiji la Dodoma hili, kwa sababu tuko Dodoma, tutoe mfano Dodoma, fuatilia wafanya biashara maarufu wa miaka ya 70 mpaka 80 ambao walikuwa wanatikisa Dodoma hapa. Usiongee kwa mifugo, usiongee kwa mali, usiongee kwa vitu vyote na madini kama wachimbaji wapo. Angalia kutoka miaka 1970 au wa miaka 80, angalia mpaka sasa wangapi ambao wamemaintain. Okay, unaweza ukasema labda amekufa. Sawa, kufa sio shida. Swala ni kwamba kabla hajakufa alitengeneza miundombinu ipi ili watoto wanapokuja watengeneze continuation, mwendelezo.
Kwa unagundua alipokufa na biashara ikafa. Kwenye field ya mafanikio hiyo ni aibu, kwa sababu moja ya kipimo cha kufanikiwa kwako tunapima kwenye maandalizi, aina ya investment unayoweka na kuandaa wale watu wengine. Kitaalamu tunaita replacement, mtu ambaye atakaimu nafasi yako. Kwa mfano nyinyi wazee, naona kuna wazee hapa wapo. Moja ya jukumu ulilonalo kubwa ni kwamba siku nitakapoondoka duniani, ni mtoto yupi ambaye anaweza akafanya mwendelezo wa baraka ambazo Mungu amenipa. Hapa panahitaji neema kubwa sana, kwa sababu panahitaji understanding, kujifunza, kukaa naye kwanza, kumtenga kwanza. Unatoka naye unaenda kwenye hoteli, unaenda mahali pa utulivu, kwanza kumweleza siri za mafanikio yako, kwamba mwanangu, usione vinaelea, vimeundwa. Mwanangu, usione tu kuna nyumba, kuna magari, kuna mali, kitu. There is a price behind, kuna gharama nyuma yake. Na unaanza kumweleza mpaka interval, muda ambao umechukua kuzaa hicho ambacho wao leo wanasherehekea. Wakitaka milioni 1 na hapa tu, wataka hiki unapata kila kitu, unaona rahisi tu. Unaanza kumweleza ule mchakato na unaanza kumweleza zile mbinu ambazo uliweza kumaintain, lakini ulimweleza pia reality za ups and down, kuna kuanguka, kuna kuteleza, kuna vitu kupungua, kuna kuongezeka. Lakini ili uweze kudumu lazima uwe na focus, lazima uwe na msimamo. Ukamweleza vitu vingi kadha kadha, lakini nje hapo tu kumweleza kanuni, kuna suala la miiko. Hakuna kitu chochote ili kiweze kudumu kinahitaji miiko. Kwenye Kiingereza tunaita ethic. Lazima kuna maadili, kila kitu kina maadili yake ili kiweze kudumu. Kitu kilichokaa iko kina maadili yake ili kisiharibike, kisipasue kabla wakati wake. Unaanza kumweleza. Wakati mwingine unaeleza kama Paulo, Biblia inasema sikuacha kuwaonya na kuwafundisha kwa machozi. Unakaa unamweleza mtoto, yaani anavyokutazama unaongea, na anavyotoa machozi, ndani yake inaanza kuumbika kitu kinachoitwa uzalendo juu ya rasilimali. Na unamweleza kabisa kwamba hii kitu unapokea kijiti wewe, mi si muda mrefu ninamiminwa, si muda mrefu naondoka, kwa sababu hakuna mtu mwenye kudumu duniani hapa. Ninakuachia wewe, nimekutazama katika watoto wote, nimeona wewe una ufahamu, angalau unaenda na mimi. Unaanza kukaa naye kumfundisha, na unamweleza, kumwambia sasa, hiki kitu ninachokufundisha unatakiwa kutransfer pia na wewe kwa watoto wako ambao ni wajukuu wangu. Unaanza kuwaeleza na unamwambia kabisa, ninatamani hiki nilicho nacho kiwafikie wajukuu wangu na vitukuu wangu. Sasa hii pia itategemeana pia uwezo wako wa kutengeneza planning, kutengeneza strategy ambazo zitadumu generation to generation. Ndio nagundua kwamba swala sio tu kuwa na kitu, swala panahitaji hapa na neema ya Mungu ikusaidie. Sijui kama mnaelewa kinachosema. Pana changamoto kubwa sana, na hakuna kitu kinachotesa kwenye uzee au utu uzima. Ndio tunaingia uzee, una vitu vingi lakini huoni mtu wa kumpa, inasumbua sana, unahangaika kweli kweli. Mimi nikutana na wazee ambao Mungu amewabariki sana, anasema mjukuu wangu au kijana, sijui nafanyaje, sielewi, watoto wangu wote wavujaji, watoto wangu wote walevi, watoto wangu wote, sioni mtu ambaye anaweza nikampa ofisi. Ni ile tu anashindwa kuambia kwamba ungekuwa ni mtoto wangu ningekupa nafasi, lakini sasa ndio hivyo, mifumo inakataa. Inasumbua sana. Na hii ilimkuta Sulemani kwenye neno Mhubiri. Anasema wazi kabisa. Anasema Mungu amenipa kukusanya mali nyingi sana, lakini ninawaza moyoni, nani nitakayempa nitamwachia, ambaye atakuwa na hekima na uchungu wa hizi mali. Yaani kati ya jambo ambalo unapaswa kuombea sana wazazi au wazee ambao Mungu ametupa ndani ya kanisa kama zawadi, kwa sababu wazee, ukisoma elimu ya wazee ni zawadi kwenye taifa, ni zawadi kwenye kanisa, ni zawadi kwenye familia, ni zawadi kila mahali, kwa sababu ndani yao kumejaa hekima inayotokana na kitu kinaitwa experience, uzoefu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ili kuweza kudumu panahitaji neema kubwa sana. Na hii ni shule nyingine kabisa, inabidi ukae ufundishwe.
The same mchungaji ambaye uko hapa, Mungu amekuweka hapa kwa msimu kulingana na mifumo ya taasisi ya kanisa la Moravian. Uko hapa kwa msimu, hautadumu. Kwanza kuna misimu ya aina mbili. Kuna misimu ya kitaratibu za kidini au za kitaasisi. Baada ya muda utahamishwa, utapelekwa mahali pengine, na kuja mwingine hivyo hivyo. Lakini pia kuna kwamba kutodumu kwa maana ile time ambayo kila mwanadamu anaondoka duniani. Na sifa mojawapo ambayo kati ya kitu natakiwa kujiandaa pia ni kwamba mimi nikiondoka nitazaa wangapi ambao wanaweza kabeba spirit kama kwangu, roho kama ya kwangu, ili waendelee kuwa na mwendelezo. Sasa kwa mfano hii kitu ndio inaofanya umekusikia mtu anasema mtu anaishi angali bado amekufa, au mtu anaendelea kutransform, kubadilisha maisha ya watu hata kama hayupo duniani amekufa, lakini maneno yake, husia wake, hekima zake, busara zake, akili zake zinabadilisha watu vizazi na vizazi. Wengine wameacha document, vitabu au majarida ambayo mtu akisoma inambadilisha. Mwingine ameacha clip, video, watu wanafuatilia, ukisoma kuna mtu mpaka nauliza wengine wasiofahamu, huyu mtu yuko wapi? Anasema huyu mtu alishatoka miaka mingi sana, lakini anaona ile transformation, mabadiliko. Au nyingine ni ile unaita baadhi ya watu unawafahamu, vijana ambao unaona wako serious, unaanza kukaa nao, kuwa train ili uwe kujideposit ndani yao, kujiweka ndani yao. Unafundisha mpaka unakuwa na uwezo wa kujiona wewe ndani yao, kwamba sasa naweza nikamwachia mtu ibada akafanya exactly kama mimi ninavyofanya. Japo ukisoma kwenye mambo ya mentorship haitoshi tu kumzalisha mtu kopi kama wewe. Unatakiwa umzalishe kama wewe, lakini awe bora zaidi ya wewe, ili neno lile ambalo limenenwa kwenye Biblia, utukufu wa nyumba yangu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Kwa unategemea unachokizaa kiwe bora zaidi kuliko wewe. Na ndio maana ukiondoka wewe, yule anayebaki uliyemwandaa hawataki kumuona kama wewe, kama vile ulivyokuwa. Wanatakiwa kumuona kama wewe, lakini kwa ubora mkubwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Hapa na tafsiri kichwa cha somo ili uelewe kwamba ninaposema kama unataka kufanikiwa sana na kudumu katika jambo lolote, zingatia yafuatayo. Haleluya. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza, tutakuwa na muda mwingi wa kutaja maeneo mengi. Hii morning glory inaenda mpaka lini? Ijumaa. Sawa. Sawa. Kwa hiyo tuna siku 4 bado mbele, si ndio? Jambo la kwanza, ili uweze kufanikiwa sana na kudumu kwa muda mrefu, fanya uwekezaji mkubwa. Uwekezaji. Fanya uwekezaji mkubwa. Fanya uwekezaji mkubwa kwenye maarifa. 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 Hapa panahitaji neema ya Mungu, kwa sababu ni siri namba 1 duniani ya kufanikiwa, lakini ndio kitu ambacho asilimia kubwa ya wanadamu wengi wamefeli. Kutafuta maarifa. Fanya uwekezaji mkubwa kwenye maarifa. Ongeza neno mbele mbele, maarifa sahihi. Maarifa sahihi. Kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6, alafu utasoma na ile Warumi 10:2. Warumi 10:2. Hosea mlango wa 4:6. Nitasoma ile mstari wa mwanzo ile. Anasema hivi, kama hujapata Biblia naomba unisikilize. Anasema watu Wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa. Huyu ni Mungu anaongea juu ya watu ambao aliwaumba, na kwa mujibu wa maandiko inaonekanika kuna expectation, kuna matarajio mengi Mungu anatamani ayaone kwa watu, lakini yale matarajio hayaoni. Alafu katika kuwachunguza, nini kinawakwamisha, nini kinawafanya waharibike, kitu kimojawapo ambacho alikigundua ni kwamba hawa watu hawana taarifa za kutosha. Tuko pamoja? Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kinachowaangamiza sio shetani. Biblia haisemi wanaangamizwa kwa sababu shetani yupo. Biblia inasema wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unajua maana yake kwa nini kwenye hii sentensi maelezo yake Mungu hajamweka shetani? Umewahi kujiuliza kwa nini? Kwa sababu shetani mwenyewe ni product, ni result, ni matokeo ya kitu fulani kutokujua wewe. Kwa hiyo shetani anatumia ignorant, ujinga ulionao kama loophole, kama mlango wa kupita. Na ndio maana kitu chochote unachojifunza, lugha rahisi ni njia ya kumdhibiti au kudhibiti uharibifu. Narudia tena, kitu chochote unapojifunza, unapotafuta maarifa yake, lugha rahisi ambayo unajaribu kuiadresi kwa watu wanaokutazama ni kwamba unajaribu kudhibiti uharibifu usitokee. Lakini mbili, unatafuta hicho kitu kiende kinavyotakiwa kiende pasipo kuathiriwa au kuzuiwa na kitu chochote. Anasema watu wangu wanaangamizwa. Ndoa nyingi zinaharibika, sio swala nguvu za giza. Kipaumbele sio nguvu za giza, kipaumbele ni ujinga. Haleluya. Anasema wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Maarifa ni taarifa. Knowledge is all about information. Lakini ni information ambazo umezihakiki, umezichakata kwenye akili zako, kwenye akili yako ya ndani, umechakata zile taarifa na umeweza kujua hiki ni sahihi, hiki sio sahihi. Kilicho sahihi unapokipiki, unakichukua, kinaitwa maarifa. Jamani, tunaelewana mnapoongea au niko peke yangu? Tuko pamoja eh? Na mambo yanaingia moyoni. Safi kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa sasa hichi kitu ni cha muhimu sana. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unajua maana yake kuna vitu viwili pale. Anasema watu wangu, kaweka koma, wanaangamizwa. Unafikiri kwa nini Mungu alitaja kwanza watu wangu? Unajua maana yake? Anaposema watu wangu kwa lugha ya Agano Jipya, maana yake watu waliookoka, watu waliozaliwa mara ya pili, watu wanaotambulikana kimfumo na mbinguni. Akisema watu wangu, angalia hapo, watu wangu, alafu anasema wanaangamizwa kwa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa, watu wangu. Unajua maana yake? Maana yake hawa ninaowaongelea ambao wanaangamizwa ni watu wangu. Maana yake katika hiki nitakachoongea hakina mahusiano na mahusiano yangu mimi na wao. Maana yake hawa watu hawajapoteza mahusiano, bado ni watoto wangu, bado ninawapenda, wana bidii kwenye kutenda mema. Amen. Wana bidii, wanaufurahisha moyo wangu. Lakini napokuja kwenye living, kwenye namna ya kusurvive huku duniani, they have no knowledge, hawana maarifa. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha ile Warumi, nafikiri umeandika Warumi 10:2. Anasema hivi, Warumi 10:2. Anasema kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Hili jambo linasikitisha sana. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Unajua lile neno lakini si katika maarifa. Naomba nisikilize. Lile neno lakini si katika maarifa. Unajua maana yake? Maana yake ni Ni neno linalotengeneza dosari ya bidii ya nyuma. Ha? Naomba nisikilize. Kwa mfano nasikia tu, Mwalimu Lugano bwana ana bidii, au labda mtumishi hapo Naston ana bidii ya kuimba, yani ana bidii, anaamka asubuhi mapema 11 amefika kanisani, ana bidii, yani anaimba, anafunga vyombo, anasafisha, anatafuta kuomba, anasafisha ndani, anapanga kila kitu vizuri, ana bidii. Hiyo ni nzuri sana, ni habari njema. Ila hiyo habari njema inaharibiwa inapochomekezwa lakini. Ukiambia tu lakini si katika maarifa, maana yake vyote hivyo weke ndani iko tu zero. Sasa na sifuri. Kwa hiyo kile anachojibidisha kinakosa umaana, kinakosa matokeo. Zile fruits, yale matunda yanapoteza umaana kwa sababu ile bidii haina mchanganyiko wa maarifa. Na ndio maana bidii yoyote unayoifanya isiyo na mchanganyiko wa maarifa haina matokeo. Bidii yoyote unayoifanya ya kufanya chochote duniani isipokuwa na mchanganyiko wa maarifa, unafanya kazi ya ukuli. Mara nyingi naongea sentensi hiyo. Manake utakuwa na matokeo kidogo sana au hamna kabisa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kwa mfano viongozi wazuri, mchungaji yupo hapa na mchungaji mstaafu pia yupo hapa na wazee wa kanisa wapo hapa na wazee wa kanisa hili wapo. Mnatakiwa kukaa chini kupiga mahesabu ya kinifu juu ya kitu gani? Juu ya ibada ya Morning Glory inawezaje kuwa na matokeo? Kwa sababu kama unatumia njia ya kuweka hamasa watu kwa joni joni joni, hawaji. Sio kwamba wale watu hawawezi kuja. Unatakiwa kuongeza ufahamu na maarifa, nini kifanyike ili waje. Hiyo ni homework mchungaji nakuachia. Kwamba nini kifanyike ili watu waje. Sio kwamba wapo na sio kwamba hawezi kuamka asubuhi. Na kama Wakristo hapa kwa mfano, unaona labda unagundua kwamba kuna Wakristo wengine hapa hawaji asubuhi, wanaenda kwenye morning glory zingine za makanisa mengine. Unajiuliza, huu ni mfano, mimi sielewi, sijakaa na mtu yote kujua kwamba anaenda, lakini unajaribu kujiuliza kwa nini hawaji nyumbani, wanakosa kwenye morning glory, kwa nini wanaenda mahali pengine? Sasa kuna vitu lazima ujitathmini na kujipima. Labda kuna kitu hakijakaa kimfumo vizuri ambacho kule kiko vizuri, huku hakipo. Kwa hiyo unatakiwa ukae chini kutengeneza mfumo mzuri ambao utakuwa bora zaidi ya kule anakoenda. Unajua sio dhambi mtu kwenda mahali pengine kujifunza na kufuatilia, kujifunza na kuombewa, lakini ni hatari kiusalama kwa sababu hujui analishwa nini. Kimanagement au kiadministration ya kimbingu, unapopewa kundi kusimamia, kwanza usiwe na wivu au kuzuia watu wasikilize watumishi wengine kwenda kwenye makanisa. Hiyo sio shida. Mungu ana shamba na watendakazi wengi. Lakini hofu inakuja ni kwamba wanasikiliza nini? Wanaposikiliza ni nani anawafundisha na walisha nini? Kwa sababu wewe ndio utakuwa accountable, utawajibika kutoa hesabu ya kazi yako. Kwa hiyo sasa hiyo sasa inadai hekima. Kwanza unapomweleza unatakiwa umueleze kwa hekima ili asije akaona unamuingilia uhuru wake. Patendeke hekima tu za kiungu ili ujue namna ya vitu vya kufanya.